Mrembo IreneUwoya anazidi kuonyesha jeuri ya pesa. Tunafahamu kwamba juzi kati hapa alikuwa na sherehe kwa ajili ya mtoto wake Krish, na of course ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Mastaa wengi walifika pale, watu wakala, watu wakanywa, na ilikuwa ni ishu kubwa kwelikweli, na wengi walimpongeza kwa sababu sio swala dogo, lazima kidogo uwe vizuri kifedha kuweza kufanya jambo kubwa kama lile. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba fedha nyingi zilitumika kuweza kukamilisha sherehe ya mtoto wake. Sasa juzi pia ameposti kuna video na picha zikimuonyesha Uwoya akiwa airport na timu yake. Hao ni wanakamati ambao walihusika katika kuandaa sherehe ya mtoto wake, na taarifa ni kwamba walikuwa wanaelekea Zanzibar kwa lengo moja tu la kuvunja kamati. Wale wanakamati ambao walihusika kuandaa ile sherehe nzima ya mwanae Krish, aliwachukua wote kamati yake na kuelekea Zanzibar kwa ajili ya kuvunja kamati. Kwa hiyo utaona kabisa wameamua kuvunja kamati kwa namna hiyo, kuchukua ndege kuelekea visiwani na kufanya jambo kama hilo. Na baada ya kufika huko tumeona mwenyewe pia kwenye peji yake ya Instagram akishare baadhi ya video akiwa katika hoteli kali kabisa za kifahari. Lakini pia leo hii ameposti video ikiwa inamuonyesha kama unavyoiona hapo, ndio anaamka na kuambia watu habari za asubuhi, lakini pia anaonyesha sehemu ambayo amefikia, hoteli moja kali kabisa, chumba kikubwa kama hivyo unavyoona. Ni wazi kabisa kwamba ni fedha tu ambazo hapa zinatumika. Kwa hiyo bado anazidi kuonyesha jeuri ya pesa, na ukipitia hata mtandaoni utaona watu wengi sana wakielewa kile ambacho anakifanya Uwoya na kusema kabisa kwamba mrembo huyu si wa kitoto. Anatumia fedha kwelikweli kujipa raha na kula maisha kama hivi unavyoona, anakula bata kwelikweli. Kwa hiyo wote hawa wanakamati amewalipia kila kitu, wanakwenda huko kwenda kuvunja kamati, au sio? Kwa hiyo hizi ni video ambazo zinamuonyesha Uwoya akiwa Zenji na kuendelea kula bata kama hivi unavyoona. Hebu nikuachie uniambie bata la Uwoya unalionaje? Bata la Uwoya unalionaje na unazungumziaje? Lakini pia tuambie kwamba wewe mara ya mwisho kama unakumbuka kwenye sherehe yako yote ulivunja kamati kwa namna gani? Staili ipi ambayo ulitumia wewe na wanakamati wako kuvunja kamati kwenye sherehe yenu ambayo pengine mlifanya kipindi fulani? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini.
Good morning. Morning. Good morning. Good morning. Good morning. Kumekucha. Okay. Morning. Tumekucha. Morning. Ah, ilikuwa rahisi. Good morning. Morning. Good morning. Good morning. Good morning. Kumekucha. Okay. Morning. Tumekucha. Morning. Ah, ilikuwa rahisi.
Good morning. Good morning. Good morning. Kumekucha. Okay. Eh. Morning. Ah. Tumekucha. Morning. Ah, ilikuwa rahisi. Good morning. Morning. Good morning. Good morning. Good morning. Kumekucha. Okay. Eh. Morning. Ah. Tumekucha. Morning. Ah, ilikuwa rahisi.